Mitume wa zamani na manabii walimjua Mungu wao, walitetea imani. Haleluya, haleluya. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Mimi rafiki yako mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua. Niko maeneo haya ambayo mtume Paulo alikatwa kichwa. Kichwa chake kama ulivyoona katika nguzo hiyo kiliwekwa hapo kikakatwa kwa ajili tu ya Kristo na kwa ajili ya Injili. Na kwa mujibu wa historia ya hapa tunaona ya kwamba kichwa chake kilipokatwa kiliruka kutoka hapa kikaruka eneo hili, kilipotua chini mahali hapa maji yakatoka hapa, kikaruka tena kutoka hapa kikaenda eneo la pili lile la kule ng'ambo kabisa, na kwenyewe maji yakaruka pale ambapo kichwa kimetua maji yakatoka, chemichemi ikatoka hapo, kikaruka tena eneo la tatu, na kote kukatokea chemichemi za maji. Nini nataka nizungumze na wewe mahali hapa? Mitume wa zamani waliweza kusimama na kuitetea imani hata ilipogharimu maisha yao. Mkristo unayenifuatilia, hasa mtumishi wa Mungu, je, uko tayari kufa kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya Kristo na kwa ajili ya Injili ya Kristo na kwa ajili ya watu wa Mungu? Are you ready to die for Christ, the gospel and the people of God? Mtume Paulo kwa ajili ya utukufu aliouona mbele yake alikuwa tayari kuyatoa maisha yake kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya Injili na zaidi ya yote kwa ajili ya watu wa Mungu. Popote pale ulipo, Bwana afufue imani yako na ukubali kujitoa na kulipa gharama. Kumbuka, there is no simple sacrifice. If you need to sacrifice yourself, sacrifice yourself completely. If you need to obey God, obey him completely. Bwana akupe neema popote pale ulipo katika jina la Yesu. Bwana, tunakubali kujitoa kwako Kristo, kujitoa kwa ajili ya Injili na kazi yako, na kujitoa kwa ajili ya watu wako katika jina la Yesu. Siku zote za maisha yetu kukutumikia wewe na kuyafanya yaliyo mapenzi yako. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. God bless you. Shalom.